Ya Man U na Liverpool.
Kwanza. Si simu inaita?
Wakati anaendelea kunidokeza hilo, mwalimu yupo kwenye line.
Eh, kwenye line eh?
Habari za asubuhi mwalimu.
Nzuri, habari yako?
Salama kabisa. Habari za wapi?
Habari za Butiama katika shule ya msingi Nyabange ni mkoani Mara.
Mkoani Mara. Basi karibu tuanze kwa kujitambulisha kwa mimi ambaye nakufahamu pasi na shaka.
Ndiyo,
Wale ambao nakusikiliza sasa na kutazama wanatamani wasikie wanazungumza na mwalimu nani?
ndiyo. Naitwa Mwalimu Ibare Ngivombi.
Naam.
Ndiyo,
Ndiyo mwalimu, kuna shairi nimeona umeliandika kuhusu kikokotoo. Nimeona ni shairi zuri sana likanivutia, ikanibidi ni kutafuta asubuhi ya leo.
ndiyo.
Kwa nini umeamua kuandika shairi hilo?
Nimeliandika shairi hili kwa sababu limegusa maisha yangu.
Kivipi?
Yaani kikokotoo ni kitu kilichogusa hatima ya maisha yangu. Unajua tena kiumri ninakwenda kustaafu miaka 2 ijayo.
Mm. Naam.
Sasa utaratibu uliopo wa kikokotoo wa asilimia 33, ninawaona wenzangu wanalia, wana kilio mtaani, waliostaafu hivi punde wananiambia wamepata mafao kidogo sana.
Ndiyo.
Sasa na mimi kwa kweli imeniuma hadi
Mm.
kuguswa hadi nikaandika hili shairi kumuomba angalau mama
Mm.
wetu Samia afanye marekebisho kuhusu kikokotoo.
Ndiyo. Mnatamani afanye marekebisho kwenye sehemu ipi haswa ili pengine mama akisikia na yeye aweze kulishughulikia hilo?
Ukweli ni kwamba kabla ya hapo mafao yalikuwa yanalipwa kwa mkupuo 50, lakini sasa tunaambiwa watu wanalipwa asilimia 33.
Ndiyo. Ndiyo.
Sasa tunatamani kuona hata warudishe hoja bungeni, angalau warudishe kikokotoo kwenye mkupuo wa shilingi wa asilimia 50 na asilimia 50 mpaka 60, angalau waishie 50 kuliko 33 ya sasa hivi.
Mm. Mm. Ndiyo. Ndiyo.
Ndio,
Aha, sawa sawa. Kwenye shairi hili nimeona umemtaja mbunge Esther Bulaya. Kwenye shairi hili wakati nalisoma ilikuwa ni kwenye ubeti wa 8 kama sikosei.
ndio,
Nikasema niulize kwa nini umeamua kumtaja Esther Bulaya kwenye shairi hilo?
ndio. Hakika Bulaya ametugusa sana, kwa sababu yeye amethubutu ndani ya wabunge kupambana.
Mm.
Najua wabunge wengi wanaguswa sana na jambo hili, lakini wakuthubutu kusema ni nani?
Ndiyo.
Esther Bulaya amethubutu, amelisemea kinagaubaga kikokotoo hakubaliani nacho hiki cha asilimia 33.
Mm. Mm.
Kwa hiyo yule mama na sisi kwa kweli ametugusa sana watumishi, tumemkubali, amefanya jambo zuri sana
Mm. Mm.
ya mpaka tunamwahidi kama ni wapiga kura, kwa nini tumwote Esther Bulaya?
Mm.
Ya, anafaa kwa kweli.
Sawa, natamani kama ingekuwa vyema zaidi tungeimba kidogo shairi hilo mwalimu.
Ndio.
Nafikiri ingependeza zaidi hata ujumbe ungefika kwa Mheshimiwa Rais kwa ukubwa zaidi.
Kama labda nikugania hata ubeti mmoja wasema hivi: kikokotoo jamani, chanikosesha amani, kutwa kiko akilini, kamwe raha sioni, nikiwa usingizini huniijia ndotoni, wabunge tuokoeni, kikokotoo futeni.
Ndiyo.
Tuongee lugha gani kwenu tupate thamani? Hakika tuko tabuni, huruma tuoneni. Twaanguka miguuni tukiomba samahani. Wabunge tuokoeni, kikokotoo futeni. Kwa mama tuombeni, na sipika mwambieni, wasipokusikieni shilingi shikilieni.
Amani kura pigeni, tuwaone runingani. Wabunge tuokoeni, kikokotoo futeni. Viongozi kumbukeni, pesa yetu siyo deni, tena siyo ya hisani, tafadhali tulipeni. 60% au 50%. Wabunge tuokoeni, kikokotoo futeni. Maombi tumekesha ibada, kumkemea shetani. Mungu akiwa rubani, mtatenda kwa makini. Wabunge tuokoeni, kikokotoo futeni. Tuhurumieni, ndio madarakani. Mkizishika sukari, sisahau masikini. Kwani aliyekupeni katunyima kwa utani. Wabunge tuokoeni, kikokotoo futeni. Jamani, kama siyo gerezani, vimewekwa mfukoni. Bila meno mdomoni, vyaweza ng'atanani. Wabunge tukokoeni, kikokotoo futeni. Na shukrani ya bungeni, katuonesha thamani, maua yake mpeni. Ahadi yetu mwakani, utarudi mjengoni. Wabunge tuokoeni, kikokotoo. Mbunge wangu na kutaja hadharani. Lakini wa jimbo upeleke bungeni. Wabunge ukingoni, bado huzuni moyoni. Amani itaipata kwa nani? Na bungeni naliweka tumaini. Wabunge tuokoeni, futeni. Na
Mm.
Bange Butia Ara.
Ndiyo. Sawa. Sasa tunaelekea Mei Mosi, muda si mwingi kwa maana sasa hivi tunazungumza hii ni April. Kuelekea Mei Mosi tuzungumze sasa na Mheshimiwa Rais pamoja na serikali kwa ujumla. Exactly takwa lenu ni lipi? Imani yangu ni kwamba kwa sababu rais ni msikivu, basi pengine anaweza kafanya lolote Mei Mosi. Karibu sana mwalimu.
Of course hata sisi tunamwamini rais wetu na tunampenda.
Mm.
Wakati mwingine ni majadiliano, tunachokiomba tu Mei Mosi atatamka jambo, tunaamini hivyo, na pengine hakuamini kwamba watu tuna kilio.
Mm. Ndio.
Hizi ndizo njia tunazotumia kumfikishia vilio vyetu.
Mm.
Kwa hiyo tunatamani tusikie angalau mswada unarudi bungeni, kikokotoo cha Asilimia kiondoke za Tanzania.
Mm.
Ndio.
Sawa, mimi nakushukuru sana kwa muda wako, ni kutakie kazi njema pia mwalimu.
Asante sana, nakushukuru pia wewe.
Asante mno.
Haya.
Aya.